Season 2, Day 11. Day 11.
Uncle Ziggy wa Mazigi Ziggy.
Amilado.
Ni aje bro?
Shwari bro.
Mimi na wewe tumeongea walau kidogo na ni mtu ambaye nakuona uko na vision kubwa hasa kwenye career yako. So kwenye career yoyote nafikiri kuna kuwaga kuna changamoto ambazo inafika time mtu unatamani hata kuacha kabisa.
Yeah.
Mi ningependa kufahamu ni wakati gani ambao Uncle Ziggy alikuwa hata ule uanko wenyewe anaona kabisa see mi natubu hapa, na nini ambacho ulikifanya kutoka huko ambapo kwenye fikra pengine kuacha kabisa hiyo career ambayo uko nayo na mpaka sasa hivi tutakuona hapa, alafu nitakuwa na swali la pili.
Okay. Moja ya vitu ambavyo vinakatisha tamaa, unajua unapokuwa unafanya hizi kazi zetu tofauti tofauti, labda unaimba, unaigiza, unapoanza kujipata, yani mikuki huwa ni mingi sana. Huyu atasema hivi, huyu atafanya figisu hii. Kupitia pia uaminifu wangu mimi nimedhulumiwa sana kwenye kazi. Kwa hiyo unajikuta umefanya kazi kubwa, labda mtu ameuza milioni 16, wewe unaambulia labda 15,000. Kwa hiyo sometimes unafika ile inakatisha tamaa. Ila ukiangalia nyuma, mimi na familia, afu mimi nimechagua sanaa na bado naidai. Kwa hiyo unabidi tu uendelee. Lakini kingine maneno, unajua. Nilishawahi kumbuka story moja hivi. Kipindi hicho bado mimi ni underdog. Yaani sipo katika kwamba huyu ni star au icon unaweza kumsimamisha sehemu. Nilikuwa on set naigiza na sitomtaja msanii wa kike. Unajua unapoanza kitu huwezi kukimaster. Alafu mimi nimeshtukizwa tu, nilienda kutembea hiyo sehemu. Nilipofika pale ile stand by action. Ameongea dada pa, ilipofika sehemu yangu ile mistari ikaruka. Yule dada alisema, "Oh, mnatuletea wasanii gani hawa? Sijui mmemwokota wapi huko," unajua zile. Kwa aliongea vitu fulani hivi akasema apigwe shoti zake yeye aondoke kwa sababu kesho kuna Simba na Yanga anawahi. Kwa hiyo ile ilinipain, afu nikasema kama vipi nipige chini hivi vitu. Ila niliongea na mtu akaniambia vuta socks. Una kitu ndani yako. Kwa hiyo that's why mpaka leo nipo kwenye game zaidi ya miaka 10.
Movie ambayo unaikumbuka ambayo ndo ikakufanya, kwa sababu mimi nilikuona muda mrefu kidogo kipindi hicho bado bwana mdogo mimi, hata wewe pia unaonekana kama Mwarabu hivi, white manywele.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Movie ambayo unaikumbuka wewe ndo ambayo ilikutambulisha maybe hata mimi nikakujua inaitwaje?
I think ni kuna tamthilia nilicheza ilikuwa 2016 inaitwa Dhamira, ITV pale. Kipindi hicho nilikuwa naachia afro. Character nilocheza mle nilikuwa drug dealer. Alafu kwa kipindi kile serikali ilikuwa inapiga vita sana, afu dawa za kulevya ilikuwa zipo sana katika jamii yetu, mateja wengi. Kwa hiyo ile character kidogo nilicheza vizuri sana. Na simkumbuki kiongozi wa BASATA kama sikosei, aliwahi kututembelea na alinipongeza pia. Kwa hiyo nadhani hiyo nilikuwa naitwa Jemedari Shebe humo ndani.
Mchongo utanipa ule tuliokuwa tumeongea? Ule mchongo tuliokuwa tumeongea utanipa?
Wa stories na nini? Ya, tutafanya voice over pia, una sauti nzuri kuliko mimi.
Haya. Asante anko, nimepata ajira.
Shukrani.
Ni aje yako?
Niamkie bwana. Babu wangu.
Shikamoo uncle.
Ah, ba vipi? Suli boy.
Fresh. Unajua kwenye sanaa kuna kuwaga na faida na hasara.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, ni tukio gani ambalo lilikufurahisha mpaka leo ambalo huwezi kulisahau?
Kwenye tasnia yangu.
Tasnia ya sanaa.
Niliwahi kufanya tangazo la mtandao fulani, sitautaja jina. Mtonyo ulitoka bila kona kona, alafu ndo ikawa njia yangu ya kupita kuwa star 2015. Kwa mpaka leo wasisahau. Hata nikipita pale Mlimani City huwa sisiti kwenda kuwasalimia pale kwa sababu nina historia nao nzuri.
Juzi Sule alifanya hot seat.
Yeah.
Akasema umempiga.
Yeah.
Kwa nini ulimpiga?
Kwanza kabisa nakanusha hiyo. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kumpiga mtu. Ukiniangalia hata mwili wangu sio wa mazoezi. Hata mimi nilishtuka kama ulivyoshtuka wewe, kwa sababu nje ya hapa wewe unanifahamu.
Ndio. Kweli.
Yeah, kwa hiyo mbele ya watazamaji najua ilileta picha mbaya kule nje kwenye career yangu. Sully sikumpiga na siwezi kumpiga mtu yoyote humu. Sema kuna muda inabidi tuchangamshane tu. Pale mdogo anapokosa adabu unamwambia nitakushona, lakini huwezi kumshona, si unajua? Yeah. Lakini yeah.
Kwa hiyo ulimchangamsha au kumpiga?
Hapana, sijampiga.
Ulimchangamsha.
Sijamchangamsha pia, ila sijampiga in short. Yeah. Kwa sababu kusoma na kuandika najua, na katika zile sheria 50 za bingwa hiyo sheria ipo.
Namba 6.
Yeah, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, pia maokoto nayataka.
Siwezi nikasema nimekufahamu muda mrefu sana. Naweza nikasema nimekufahamu kwa muda mfupi, lakini kuna kitu ambacho nilitaka nijue kutoka kwako. Ziggy, wewe ni mtu ambaye unakasirika haraka. Alafu mtu akikukosea unapenda kulalamika. Unahisi kwenye kulalamika ndo kutoa kitu rohoni, na inakuchukua muda gani kusahau kama umekosea?
Katika maisha kuna vitu vitatu. Kuna kumfahamu mtu, kuna kumjua, alafu kuna kumuelewa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hapa wengi tunafahamiana na tunajuana, ila hakuna anayemuelewa mwenzie. Sijui mmenielewa point yangu. Kumuelewa mtu huwa ni ngumu sana. Mimi ni Mr. Black and White, niko hivi. Sipendi kukaa na vitu moyoni. Hata sasa hivi ukiniuliza hapa nani kakuudhi, nitakwambia hamna. Kwa sababu pale pale ambapo ananiudhi mtu huwa namwambia pale pale. Sasa kuna mwingine anaweza akatafsiri nalalamika, lakini ili kitu niwe yani nibaki kuwa good, inabidi kile kitu nikitoe. Mfano Sully ni mfano wa watu ambaye hajanikwaza yeye, ila kauli yake ndio ilinikwaza. Kwa sababu career yangu nimeitafuta muda mrefu. Unaposema kwenye TV kwamba nimekupiga, maana yake mimi nakuwa mandonga. Sasa pale pale nilimfuata Sully, nikamuuliza, mdogo wangu, kama ningekuwa nimelewa hiyo siku ningesema nimelewa, sikumbuki. Ilikuwaje? Tuliongea mimi na Sully, hata bingwa nadhani anayo clip yetu. Sully aliongea, wewe anko, mimi nakutania na nini na nini hivyo. Lakini sasa mtu mwingine anatafsiri kwamba mimi nakasirika. Kingine humu hatujui kucheza na alama za nyakati. Muda ambao mtu hahitaji masiara, wewe unaleta masiara. Kwa of course mimi siigizi humu. This is me. Yaani unapokuja hivi, yani pale pale tunamalizana bana, hiki sijapenda. Kwa hiyo kwa sababu kama alivyosema Smash, humu kuna viumbe umbea fulani hivi. Unakuta nimeshaisikia hiyo pia kwamba Uncle Ziggy anakasirika, sijui anafanyaje. Yaani mimi pa kukasirika nakasirika kwa sababu hii ni life. Tunafanya reality show. Be real. That's why I'm real. Sasa tofauti na hapo ndo unakuta mtu ananidefine tofauti. Lakini mimi ni good person kabisa.
Ningependa kufahamu hadi sasa hivi umecheza movie ngapi, na swali lingine, unahisi ni kwa nini Sully aliamua kuseti katika mchongo kwamba umempiga mbele ya Watanzania?
Okay. Mpaka sasa hivi kuanzia 2012 nimecheza movies zisizopungua 15. Tamthilia kubwa zaidi ya kama 4, zipo 4 ya. Tukirudi kwa mjomba wangu Sully, Sully ni mdogo, ukimwangalia alivyo, mdogo sana. Alafu mimi ni mkubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine inaweza ikawa ni anatafuta huruma kwa watu, alafu mimi unajua ni star. Kwa hiyo lazima pia atumie hiyo. Umeelewa? I'm a star but not famous. Kwa hiyo anaweza kaitumia ile ikienda kule kidogo ikam. Yeah.
Shikamoo anko.
Marahaba diva.
Ni mwanamke aina gani yaani unavutiwa naye?
Yani mpaka umesema watoto wawili.
Yeah.
Ni vigezo gani unaangalia kwa mwanamke mpaka umuoe?
Kigezo cha kwanza kwa mwanamke, mimi sina machaguzi mengi sana. Mimi nipo yani kwanza awe na imani ya Mungu, awe anamwamini Mwenyezi Mungu cha kwanza kabisa, awe na hofu. Kingine awe smart hapa. Awe ana kichwani awe kidogo smart sana. Sababu mimi pia kuishi na mimi ni ngumu sana. Kwa asipokuwa smart inakuwa ngumu pia kuishi na mimi. Lakini kingine kwenye muonekano, mimi napenda mwanamke natural. Kama ni mweupe awe mweupe, kama ni black beauty awe hivyo, kama mweusi awe mweusi. Lakini sipendi mwanamke mwenye umbo kubwa, yani mwenye maumbo fulani, yale maumbo makubwa, maumbo fulani hivi. Yeah, sivutiwi nayo sana binafsi. Yeah. Napenda mwanamke fulani ambaye hata ikitokea vita nambeba mgongoni nakimbia naye.
Kufa.
Ziggy wa kimataifa.
Uncle Max.
Inakuwaje mwana?
Shwari kaka.
Okay, unaitwa Ziggy wa kimataifa.
Naam.
Sasa hivi umesema una miaka 34.
Yeah.
Kwa ninachokijua,
Yeah.
Kanumba kichomfanya mpaka awe Kanumba kwa sababu alisubutu kufanya movie za peke yake.
Yeah.
Wewe una miaka 34.
Yeah.
Mpaka sasa hivi najua una shoot movie za watu. Katika career yako hauoni kama kuna kitu unakikosa kwenye mwendelezo wako wa tasnia yako, kwa sababu bado unafanya movie za watu, then numbers zinaenda, then still hujapata zile goals. Alafu ukija kwenye jina lako ni Ziggy wa kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo ule utaifa hatuwezi kupata kwa sababu bado unafanya movies za watu na still huko age inazidi kwenda. Kwa hiyo katika mipango yako hili umelipangaje?
Kwenye filamu za watu kweli nimecheza filamu za watu nyingi kama hizo 10, sio za kwangu. Lakini nikuongezee tu, huenda ukawa sio shabiki yangu au hufuatilii. Nina series yangu inaitwa Plan B. Inaruka YouTube na inafanya vizuri na niliizindua rasmi ilikuwa 2021. Hata ukiicheki na namba. Lengo sasa twende kimataifa zaidi, Ziggy wa kimataifa. That's why nikaweka YouTube kwa sababu kuna TV station hata hapa Tanzania ukienda tu hata Katari hazionekani pale. Kwa hiyo nilifanya hicho ulichokuwa unataka kunishauri, nilishakianzisha. Kwa hiyo nilifanya kama episode kama 12. Lakini baada ya hapo nilipata ajali, kwa hiyo nilistop kidogo.
Lakini bado una mipango.
Mipango ipo na kwa uwezo wa Mungu kama nitakuwa ndani ya Bingwa na nikamaliza vizuri mashindano tutaiendeleza. Lakini pia mashabiki zangu najua wamenimiss sana, maana 2022 sijaachia kazi mpya zaidi ya video ya wimbo ya mtu pia. Kwa hiyo nitaachia.
Okay, hapo hapo. Unahisi Bingwa itakuongezea kitu gani kwenye tasnia yako ya filamu?
Bingwa ni fursa. Focus yangu ya kwanza mimi kuja Bingwa kwa lugha ya Kiswahili nimekuja kujiuza. In English ni kama kufanyaje? Saidia Spider. Yes, to sell myself. Focus ya kwanza sio kuchukua gari, au focus ya kwanza sio kuwa mshindi wa kwanza. Focus yangu ya kwanza mimi ni mimi watu wa, yani wakitajiwa Ziggy wa kimataifa wanajua yule mwamba fulani yule alikuwa kwenye Bingwa pale. TV3 kupitia StarTimes inaonekana Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, Congo. Kwa hiyo cha kwanza ninachokitafuta, yani hizo nchi zote ambazo mimi nimezitaja, nataka nichukue mashabiki wangu. Afu nitakapoambia nimeachia kazi mpya, nadhani balaa utaliona hapa. Kwa hiyo hivyo, Bingwa kwangu ni fursa cha kwanza, na pia kujitangaza mimi.
Sawa sawa, hapo hapo. Samahani nimekuongeza.
Naam.
Hilo la mwisho. Ni kweli unapenda uongozi?
Binafsi mimi napenda uongozi kwa sababu mimi ni jasiri, nina misimamo, alafu nina maamuzi magumu. Yaani kwa mfano bingwa akinipa uongozi akaniambia fanya hiki, Max wewe ni mshikaji wangu, nitakwambia Max kadeki choo na utadeki. Kwa hiyo napenda uongozi kwa sababu pia somo la uongozi kidogo nalifahamu. Yeah. Shwari, shwari.
Mimi nataka kuuliza kwamba uligundua vipi kwamba una kipaji cha kuigiza na nani alikuwa mtu wa kwanza kukusupport na alikusupport kwa aina gani?
Kama nilivyosema mimi nimeanza kuigiza nikiwa primary. Mimi nilikuwa monitor wa darasani. Kuna somo linaitwa study za kazi. Mwalimu wa hili somo alikuwa kidogo mtoro. Hawezi kuja mara kwa mara, alikuwa ana tatizo la kiafya. Kwa hiyo opportunity ambayo nilikuwa naitumia, mimi ni kiongozi mle. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia vitu viwili: walale kwenye madawati au wakae kimya. Kama kuna mtu atasimulia hadithi, afu kama kuna mtu tutatunga igizo tutafanya. Kwa hiyo ilianzia pale pale tu. Alafu pia mimi napenda, unajua napenda kuangalia movie, nilikuwa napenda kuangalia zile movie. Yeah, kwa hiyo ilianzia hapo. Na baadaye nilipomaliza nikasogea sogea kimasomo. Aliyenifanya nini, unajua ile sasa fanya rasmi. Niliangalia movie moja inaitwa Lerato, ambaye muhusika wa ile movie alikuwa anaitwa Singo Mtambalike, sijui kama unamfahamu. Sasa hivi ni diwani wa Mbweni huko. Ni mwigizaji mkubwa sana, legend. Kwa hiyo kile alichokuwa nakifanya mle, mimi napenda sana kuandika andika nikiwa nyumbani. Yaani naweza nikaonana na wewe kuna neno fulani ukalisema, utalinote. Kwa hiyo ile movie ukiangalia, anapenda sana kuchora chora, kuandika ile misemo anabandika. Hiyo movie amecheza na Wema Sepetu na JB kama sikosei. Kwa hiyo pale ndio iliponipa nguvu, kumbe naweza nikafanya kitu.
Zigizaga, inakuwaje baba?
Baba, niko poa baba.
Nadhani unajua kama nakujua na unajua kama nakujua.
Yeah.
Sitaki uniongopee, niambie ukweli.
Yeah.
Sawa? Haimaanishi ukweli ukiuongea utakuwa.
Yeah.
Mimi nataka kujua katika wasichana waliokuwepo humu ndani 12, kama ikitokea mmoja ikatokea namna gani vipi, unavutiwa na msichana gani?
Yeah.
Usinidanganye kwa sababu unajua nakujua. Unavutiwa na msichana gani katika hao 12 waliokuwa humu ndani?
Wasichana wote walioko humu ndani ni wazuri sana.
Unavutiwa na yupi mmoja tu?
Nisikilize sasa na kujibu. Wasichana wote humu ni wazuri sana. Lakini target yangu sijaiweka hivyo. Yaani kwamba nivutiwe na nani? Kwa sababu mimi nimekwambia nina girlfriend ambaye hata sasa hivi ananitazama hapa. Umeelewa? Kwa hiyo target yangu ya kwanza kukuwa na drama humu ndani, sio lazima uwe na girlfriend au na boyfriend. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo mimi wote wananivutia kwa sababu wote ni wasichana ambao wamekamilika, wote ni wazuri. Chochote ambacho nikikihitaji kwao nakipata. Ila akili yangu sijaifocus huko.
Sijamaanisha kwenye mahusiano, wewe umeenda moja kwa moja kwenye mahusiano. Anakuvutia kitabia, muonekano, anamfanyia, sijamaanisha wewe umeenda kwenye mahusiano.
Okay.
Maana unajua una mahusiano, ndio maana nikakwambiaje, niambie anayekuvutia katika hawa 12. Yaani hata ukipewa nafasi bana, kaa naye muda mrefu, unaweza kukaa naye ukapiga naye story, ukamuomba ushauri.
Msichana ambaye ananivutia, ambaye naweza nikakaa naye na ananishauri, hata nilipoingia Kutikavu nilipata nafasi ya kukaa naye kwa muda mfupi, Sophie. Mi Sophie naweza kukaa naye popote. Sophie naweza nikakaa naye popote na naweza nikalala naye na nisiwe na fikra tofauti kwa sababu tayari namuaccept. Yeah.
Tayari?
Mimi nimemaliza, nitakaje nilipokuja.
Hey Mr. Ziggy.
Shangazi.
Mambo.
Poa, vipi?
Fresh. By the way, mimi nimekujua 2017 kwa hata sijawahi yani kujaribu ya mambo ya entertainment. Tangu 2017 kana kufuatilia, kafuliana Instagram. Swali langu, mi kama shabiki yako, sababu mimi nilikuwa nakufahamu muda mrefu. Swali langu ni kwamba je, una mpango gani baada ya Bingwa Yaani una kitu gani ambacho utakifanya na sisi tukafurahi zaidi?
Sijakuelewa swali lako shangazi. Yapo mwisho hapo.
Okay, anyways, una malengo gani na sisi mashabiki zako? Wewe si msanii unaigiza.
Okay. Nishakuelewa shangazi.
Yeah. Una malengo gani?
Kama ulikuwa unanisikiliza kwa makini mwanzo nimesema nikitoka humu, kwa sababu bingwa ni fursa, tayari nachukua mashabiki wapya kabisa huko nje. Mpaka sasa hivi mimi wananidai kazi mpya. Kwa hiyo nitaendeleza series yangu ya Plan B ambayo iko YouTube, lakini pia nitaanzisha kitu kingine kipya kwa sababu humu pia kuna waigizaji, kwa hiyo tutashirikiana na tutafanya. Max ni mwigizaji, Sabrina na wengine, Suli pia anapenda kuigiza, kaniambia, kwa hiyo tutafanya. Kwa hiyo wategemee kazi mpya tu, ni mawe juu ya mawe.
Okay. Niko naomba kuuliza swali lingine la kidokezo. Kwa nini hupendi kujihusisha na mahusiano? Kwa sababu hapa wote sisi ni wazuri. So tunakusha, yani au so gentle. Ina wasiwasi vipi?
Kazi ipo.
Yaani tusikilizane kidogo. Unajua ndio maana nikasema kila mtu ana focus zake. Umeelewa? Kila mtu anakuwa na focus kwamba anataka kitu hiki, anataka kitu hiki. Kingine mimi nina, cha kwanza kabisa mimi nina wivu. Mimi nina wivu sana. Alafu najua kupenda. Kwa hiyo sipendi mtu achezee moyo wangu.
Taua.
Alafu mnaona bado wengi mnachezeana hisia. Kwa hiyo sitaki kujiingiza huko, alafu mimi
Sure, sure. Hapo umeongea.
nikiwa kama anko wenu, inabidi tu muendelee kuniheshimu kama anko, nikiendelea kusolve drama zenu ili msipigane, bwana bingwa kakasirika, kutoa ushauri na nini. Lakini ukisema sio kwamba eti mimi kutokuwa na mahusiano nime left, mimi sija left.
Safi.
Yeah, mimi ni gentleman.
And
Yeah.
safi, nimependa pia ulivyosema kuna watu kweli, baadhi ya watu wanakuja kujaribisha watu, kutesti watu, kumwangalia mtu ukoje, yani kutoboa toboa moyo wa mtu, by the way kitu kipendi. Kingine nilikuwa nataka niulize. Sijamaliza bado. Kingine, yani unataka tuweje? Hapa tuko 24, unataka ni tuishije nili? Yani tuishije ili yani unavutiwa na tabia gani?
Cha kwanza inatakiwa tuwe na maadili, tuheshimiane mkubwa kwa mdogo. Asiyependa utani usimtanie. Alafu ile vigenge vigenge vile vipungue. This is the game. Haya ni mashindano mjue. Tukipunguza vile vigenge, yani wewe simama wewe kama wewe. Mimi humu ndani sina team. Nimesimama mimi, nikitoka nimetoka mimi kama mimi, nikibaki nimebaki mimi kama mimi. Tupunguze vigenge, kusemana ile mwanaume sio anaenda anafanya hiki, sio mwanamke anafanya hiki, yani ile kuzungusha maneno, Max kasema hivi, mara sijui. Nimeona pia hata kuna kile nikitokeza tu hata sebleni wanamtumia sana watu Suli kunidhihaki humu ndani. Kwa hiyo tuheshimiane mkubwa na mdogo, kwa sababu sisi tunatazamwa na jamii tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, na watu wanatutazama. Kwa hiyo tukiishi kitoto, hata shindano lenyewe litakuwa la kitoto. Lakini humu inatakiwa tutengeneze mabalozi. Humu inatakiwa tutengeneze, atokee mama bora, atokee baba bora, watokee brothers ambao ni bora. Kwamba da, mimi natamani, unajua hata nje kule mtu anasema da, mimi natamani kuwa kama yule Amirado yule. Tuwe role models wazuri. Lakini tukiendelea ile hivi tunavyoenda, tutachukiana tu. Hatutofikia malengo. Unaweza ukashangaa umekaa miezi miwili, base ikawa tofauti na ile toka wiki moja. Ni kwa sababu ya nidhamu. Chochote kwenye maisha bila nidhamu hauwezi kutoboa. Chochote kile unachokifanya. Asante.
Uncle Ziggy.
Amelewa. Loja roja, line line.
Rojo rojo. Mimi swali langu ni moja tu kwako.
Naam.
Tokea yani umeanza kujitambua mpaka sasa hivi, Yani kitu gani ulikifanya ukakijutia mpaka leo umefika miaka 34 unasema da, hichi kitu yani sitathubutu tena kukifanya kwenye maisha yangu?
Wewe, yes.
Kabila langu mimi ni Msukuma. Mimi nimezaliwa na lugha ambayo nilikuwa nasikia tunaongea ni Kisukuma. Yaani mimi Kisukuma nakijua sana. Mimi naweza hata bingwa akinipa adhabu kuanzia asubuhi mpaka jioni naongea Kisukuma naweza. Kwa hiyo mimi ni Msukuma. Kuhusu hivi nilivyo mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu angekuwepo mama yangu ningemuuliza vizuri kwa nini mimi nipo hivi.
Wasukuma ndivyo walivyo.
Na swali moja na lingine ni kama sijui ni ushauri.
Naam.
Tuanze na ushauri nafikiri. Nimeona nafikiri pale tulikuwa tunaongea nikakwambia brand uliovaa ulishawahi kufanya nayo kazi na pia ushawahi kufikiria kufanya kazi kama ya Omodo, kama kuongea na akina Anspopa na akina Kenny kwa sababu pia unapendeza.
Yeah. Yeah.
Labda ukivalishwa nguo fulani fulani unakuwa unapendeza sana.
Yeah.
And swali langu linaenda ni ajali gani ambayo ulipata mpaka ikakupelekea kupata changamoto ya kuendelea na series za?
Kaa nje ya game. Okay. Ambacho kijui mimi nimeanzia huko pia kwenye fashion. Max anajua tulikuwa wote kama 2013. Sikuwahi kupanda stage kubwa za wale designer wakubwa. Kwa hiyo nilikutana na mtu mmoja anaitwa Balewa. Utakuwa unamkumbuka blaza yule. Akanambia wewe una muonekano mzuri sana, unaweza ukafaa kwenye matangazo. Huku kwenye fashion kwanza paache, njoo huku. Kwa hiyo yeye akanivuta huku. Afu nikaona huku natumika sana kwenye matangazo na nikawa napata pesa sana. Kwenye fashion sasa na yule muda Ukafanya mazoezi, maana mimi sipendi kufanya vitu vya kubahatisha bahatisha. Hata Max nilimwambia nimesahau zile jinsi ya kutembea. Lakini kwa sasa hivi siwezi kufanya fashion. Ya, kwa umri na majukumu ni mengi, kwa hiyo nitastiki kwenye entertainment. Lakini kingine kuhusu hilo swali niuliza la brandi, maokoto ndo tunashindwana tu. Napenda sana. Lakini mtu sana kwambia kupe 100,000 nakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nakuwa swali lingine kama sijalijibu. Okay, 2022 mwaka jana ilikuwa tarehe 20 mwezi wa pili. Siku birthday yangu ni tarehe 18 Februari. Kwa hiyo tulisherehekea na washikaji fresh, tukakesha. Tarehe 19 nikarudi kwangu. Pia nilishinda nyumbani, tarehe 20 nikashinda nyumbani. Kwa ajali ambayo nilipata nilidondoka chooni. Ya, kwa hiyo ile pale kidogo yani ni kama bingwa ndo naanza upya kama underdog. Kwa sababu nimekaa kama miezi 7 sifanyi kazi, sifanyi chochote. Nadhani kama kuna mtu amenifuatilia nakuwa na display sana zile dawa zile. Upande huu pia huwa unaniuma, labda sijui sababu ya baridi sometimes. Ya, kwa hiyo nilianguka chooni nikawa nilitoboka sehemu kama hii na alama hapa. Nilitoboka hapa na pia huu mkono uliingia kwa ndani. Kwa hiyo kidogo hiyo ilinirudisha nyuma, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naamini alichonituma hapa duniani akijatimia, alinisaidia nikaweza kupona kabisa. Mpaka sasa hivi niko fit. Nilikuwa siwezi kupiga hata push up 2, lakini sasa hivi mjomba Max ananipigisha hata 10, 15 naenda. Kwa hiyo nimepona, namshukuru Mungu.
Mi swali langu Uncle Ziggy, ili mtu awe rafiki yako unazingatia vitu gani? Na swali la kwanza. Swali la pili, mtu aina gani ambaye huwezi kulol naye?
Cha kwanza inabidi awe real. Nikimkosea aniambie. Afu pia asiwe mtu fulani wa kukaa na vitu moyoni. Afu kitu ambacho labda let's say nimemkosea akakichukua tena akakipeleka labda kwa Tana. Ni ngumu sana mimi kubondi na mtu wa hivyo. Kwa cha kwanza lazima awe real, afu pia awe na nidhamu. Yeah, kwa sababu tunatengeneza tuwe mabalozi wazuri. Kwa hiyo kama mtu hana vitu hivyo hatuwezi kubondi. Swala pili.
Unaweza kucheza bila kusikia mziki kokote kwa kutumia hisia zako. Sekunde 3, nyimbo yoyote ambayo unaifahamu icheze kwa hisia na hakikisha kila mmoja anaburudika. Sante Ziggy, unaweza kurudi eneo lako ulipotoka.
Shukrani Uncle Michael Jackson.
Kazi inaendelea. Tana, nahodha, swali lako kwa Tana. Kaa chini.
Ni aje Tana?
Safi.
Una boyfriend?
Hapana. Sina boyfriend.
Sawa. Unapenda mwanaume wa aina gani?
Mi napenda mwanaume ambaye ana mindset sawa na mimi ama kanizidi kidogo ili niweze kujifunza kutoka kwake. Kuhusiana na muonekano, muonekano wowote tu, imradi amenivutia na akili yake, lakini pia awe mpole, mwenye huruma, kwa sababu mi kidogo nakuwa naenda lesi sometimes inabidi unihurumie. Kwa hiyo, yeah,
Kwa mweupe mweusi fresh.
yoyote tu.
Sawa.
Nahodha, umepita kwenye hilo. Tutaendelea na maswali upande wa kushoto wa nahodha, tutazunguka wote kutokea upande wa kushoto wa nahodha.
Karibu.
Tana mambo, mi nakukubali. Swali langu, Tana ni nani?
Tana ni msichana, ni msanii, ni dada, ni mtoto wa mama. Yeah.
Anapenda nini?
Mimi napenda mziki sana. Napenda mziki, napenda marafiki pia.
Asante.
Penda.
Nakukujali, nakuzimia, nakukubali.
Nataka kufa na kukubali. Okay, Tana.
Yes.
Ushie kupigwa na mwanaume?
Hapana, haijawahi kutokea.
Haija kutokea. Ningependa kujua wewe ni mtu ambaye unapenda marafiki sana au ni mtu ambaye ukiwa na rafiki uko na rafiki?
Mi ni mtu ambaye nina rafiki mmoja ambaye naweza nikamwamini sana, lakini pia ni mtu ambaye napenda marafiki na wategemea marafiki kwenye furaha yangu. Niko vice versa na watu. Kwa sababu napenda kufurahi, napenda kucheka. Kwa hiyo nikiwa na watu wengi lazima nitakuwa na furahi, na hata kama nikiwa na stress najua yani kwa muda huo zitapotea kwa sababu niko na watu.
Asante Tana. Nakukubali.
Mambo.
Poa.
Kwa nini uliamua kuchora tattoo ya Loyalty? Alafu swali lingine, kati ya nyimbo zako zote ambazo umezifanya ni nyimbo ipi ambayo unaikubali sana na unaipenda sana wewe binafsi?
Okay. Nimeamua kuchora tattoo ya loyalty kwa sababu nimejifunza katika maisha uaminifu ni kila kitu. Na mtu kama mimi nimezungukwa na watu wengi, vile vile napenda pia watu. Kwa hiyo uaminifu kidogo kwangu, yani inabidi nimuamini sana mtu na mtu inabidi aniamini sana mimi ili tuweze kubond sana. Kwa hiyo katika maisha yangu haya ambayo nimeishi, nimeshuhudia mwenyewe kwa ambao wanaikubali. Mimi obviously nazikubali nyimbo zote, lakini nyimbo yangu ambayo naikubali sana ni ngoma ambayo nimemshirikisha Young Killer, na ngoma ambayo naweza nikasema imenipeleka mjini, watu wengi wamenifahamu kupitia ngoma hiyo. Yes. Inaitwa Nimekamatika.
Mambo Tana.
Poa baby.
Naomba kujua una miaka mingapi, umezaliwa wapi, kabila gani, wewe ni mtoto wa ngapi kwenu? Ya, hivyo tu.
Mimi nina miaka 25. Nimezaliwa Dar es Salaam, Mwananyamala pale. Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu. Na nini tena?
Kabila gani?
Kabila gani? Mimi ni Mchaga, nimechanganyika na Mnyiramba kutoka Singida na Moshi.
Wagwa maji.
Ogwan.
Na viswali vidogo tu, sio vingi. Natamani kujua ndani ya mjengo kuna mwanaume yote ambaye umemtamani. Usimtaje lakini.
Kumtamani kivipi?
Like yani unaona msa huyu ananifaa ila basi.
Kimapenzi.
Au labda mmeongea in secret whatever, lakini nataka kujua je, yupo?
Sasa yako ni tricky sana. Naweza kuniuliza mtu mwingine ni nani?
Oh.
Okay, mimi ni binadamu na matamanio.
Yeah, huh? Sure. Sure. Sasa.
Kwa hiyo ni ndio.
Ah, okay. Unamiss sana Baby Mia?
Big time, yes, kwa sababu Barbie ni mtu wangu wa karibu sana ambaye namwamini sana na yeye ananiamini sana. Afu ukiachilia hivyo ni msichana ambaye sio kama wasichana wengine. Yaani tunaweza tukaishi kama mablaza, naweza nikasema, yani kwa sababu mimi na Mia tunaitana bigi mnene au anko anko.
I know, yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naishi naye kama nyinyi wanaume mnavyoishi, kwa sababu nyinyi wanaume ni ngumu sana kugombana, na hata mkigombana mnaelewana hapo hapo.
Sure.
Ndo mimi na Mia tuko hivyo. So nammiss sana mwanangu.
Na swali la mwisho. Unahisi kwenye hip hop yako ambayo unaimba ishawahi kuletea madhara yote kwenye mapenzi, like watu wanaogopa kukutongoza kwa sababu unafanya hip hop?
Sidhani. Hapana.
Kinachoniletea zaidi ni watu kunitamani zaidi, kwa sababu naonekana labda Mnyamwezi, labda mtu akiwa na dem kama mimi hivi anaona da, yani hapa nitakuwa nimemaliza nini dem wangu Mnyamwezi. Kwa hiyo ya ninakuaga tu watu wanakuwa wananitamani sana, kwa sababu mimi sio kama, ukiniangalia mimi sio kama rappers wengine. Mimi niko sexy, navutia, sijui, lakini najua sometimes navutia kwa sababu watu wananiambia.
Yeah, unavutia true.
And vile vile sina ukaka sana. Ukaka najua ninao kwa sababu ya naeka mipaka fulani ambayo watoto wadogo inabidi wasiwe wanaivuka. Lakini ni kama msichana mwingine mzuri, nafanya makeup, nasuka nywele, navaa nguo za kidada. Kwa hiyo ya
Thank you man.
Mambo vipi tena?
fresh big.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Ni kitu gani ambacho umewahi fanyiwa na shabiki ambacho huwezi ukakisahau?
Mashabiki ambazo siwezi kusahau. Okay. Kuna siku moja nilikuwa kama alikuwa anapigana na wale mabouncer kutaka kuongea na mimi, mpaka mimi nikashangaa unataka kuongea na mimi wakati kuna mtu mwingine ambaye mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kikubwa sana, mpaka nikamwambia tu bouncer mwachie aje aongee na mimi. Akaniambia tena nakukubali, napenda unavyochana, naomba unisaidie. Sio vile, lakini kile kitu, kile kitendo cha
Ni rapa gani wa kike hapa Bongo ambaye unatamani kufanya naye collab, ambaye anakuvutia kufanya naye collab?
Sister P
Sister P.
anakuja, anakuja Sister P.
Oh, okay. Hilo tu.
Binti Materu.
Niambie tajiri kabisa.
Maswala ya yo, I know una dress like, yeah, you're a woman, kwa lazima uta dress as a woman. Nataka ile tofauti yako na wengine ambao unaamini this nikiishow kwa watu watatambua this is Tana.
Okay. Tofauti kubwa ambayo mimi mwenyewe nimekuja kuijua ni utunzi katika mziki. Kwa sasa hivi ukisema rappers wanne Bongo ambao wewe unaona ni top au top 5, mimi siwezi kukosa kwa sababu nina utofauti, japokuwa marappers wa kike wako wengi. Kwa hiyo ya hicho naona kiko tofauti sana kwangu.
Okay. Kwenye kuandika kwako mara nyingi huwa inakujia ni mood tu ghafla ghafla unaamua kushika daftari, karatasi kuandika, au una muda wako kabisa, bwana, mimi this time nataka nianze kuandika?
Okay. Hiyo inakuwa ni vibe. Huwezi ukaamka asubuhi ukasema tu mimi nina session pale nataka niende nikaandike ngoma. Unaweza ukaenda ukatengeneza beat lakini usifikie malengo yako kwa sababu hauna vibe, unakatika vibe. Kwa hiyo inawezekana, ndio maana mimi ni mtu fulani wa kwenda studio mara nyingi hata kama sina mchongo wote, nakuwa nakaa. Idea inaweza ikanijia, vibe naweza nikawa nayo na record. Kwa hiyo it depends on vibe.
La mwisho. That's good. Hapo kwenye top 5 sipingani na wewe, ni kweli. Kwenye hizi harakati za kuandika sasa, nitajie muda mrefu ambao ulitumia kuandika na muda mfupi ambao ulitumia kuandika, ukasema hapa kweli niliandika.
Okay. Muda mfupi ilikuwa ni nyimbo ya Magazi Juto, Z, okay, Z zima, you know I got the swag kwenye hii track zima, wanasema ladies first though. Nimewekwa kati, sema safi, kazi kazi tunaua ile kizazi. Kwa sababu niliwekwa katikati, alafu kuna Bando, Kontawa, wakawa wanaandika verse zao, kwa hiyo mimi nikapata idea haraka haraka pale pale. Alafu pia ilikuwa sio nyimbo yangu kabisa. Kwa hiyo nikamaliza hapo hapo, yani nyimbo ilikamilika tu hapo hapo. Ngoma ya pili ambayo nimetumia muda mrefu sana kuandika ni ngoma Nimekamatika na Yankila. Kwa sababu ni ngoma ambayo tunapishana maneno, lakini Yankila ni msumbufu sana kwenye kukamilisha ngoma nzima. Anaweza akaandika kidogo akasema mimi bwana mood imenikata, kwa hiyo tutaonana kesho. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imechukua muda mrefu sana yani mpaka kumalizika na vitu kama hizo. Yeah. Poa. Chai.
Imetokea nafasi, bingwa amekupa nafasi ya kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya michezo na sanaa kwa dakika moja, utamwambia nini?
Mi ningeomba tu labda tupewe uthamani kama wasanii, haswa wasanii wa kike, kwa sababu wengi wanasema kwamba ukiwa msichana unaweza ukatoboa kirahisi kwenye industry, which is false, it's not true. Lazima upitie vikwazo fulani, na maisha ya wasanii wengi nafikiri tunayajua, maisha fulani hivi ya kujipata, maisha fulani hivi inabidi uwekti, maisha fulani hivi ya mtu mwingine anaweza akakukunjia kwa ajili ya anakutaka, mtu mwingine anaweza akakukunjia labda collabo, labda producer beats and stuff like that. So sio mimi tu, kuna wasichana wengine ambao wanapitia sana hizo changamoto. So labda mimi ningeshauri au ningemuomba waziri wa michezo awape kipaumbele wasichana katika swala zima la sanaa, haswa kwenye muziki.
It's Tana.
Yes sir.
Mzima.
Mzima.
Okay, so mimi nataka kujua ni msanii gani wa kike alikumotivate au alikuinspire wewe kufanya unachofanya.
Msanii gani wa kike ambaye amenimotivate kufanya ninachokifanya? Naweza nikasema Vanessa Mdee, japokuwa harap, lakini namwangalia kama ni msanii mwenye talent kubwa sana. Anatangaza, anaimba, anacheza, ana rap pia, kama mshasikia kuna ngoma amerap. Kwa hiyo mimi huyo nilikuwa namwangalia kama role model, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alishakujaga shuleni kwetu Jamhuri Sekondari, nikampa fulana hivi anisainie saini yake. Tangia hapo nikasema yani mimi lazima niwe kama yule, kama sio yule, yani lazima niwe star. Yani lazima nifanye muziki.
Maniga Tana.
Maniga Robi.
Nakuaje?
Shwari.
Bana, mimi najua unafanya mziki, kuna watangazaji, kuna ma DJ, kuna ma producer, kuna wasanii wenzako pia. Nataka kujua ni kitu gani ambacho mmojawapo katika hao wote ashai kukufanyia kikakukata sana kikakuboa mpaka leo utosahau, na ni kipi mmojawapo aliwahi kukufanyia kinakuvutia zaidi mpaka leo utosahau.
Rudia swali samahani.
Nimekwambia unafanya mziki.
Ndio.
Na kwenye mziki, unafanya mziki kuna watu ambao wanakuzunguka ili wewe uweze kufikia malengo yako, ambao ni watangazaji, ma DJ, ma producer na wasanii wenzako. Ni kitu gani katika hao niliowataja washawahi kukufanyia kikakuboa sana utukisahau, na ni kipi kizuri ambacho ushawahi kufanyiwa pia utukisahau?
Okay. Kwa haraka haraka ninachokikumbuka ni msanii alinikuta studio, nilikuwa na rekodi. Ni mkubwa na namheshimu mpaka namuogopa, siwezi kumuongelea hapa. Nilikuwa na rekodi, nilikuwa na session yangu. Akanitoa kwenye session. Akaniambia, tulia hapo kwanza nje kidogo, mimi namalizia session yangu kidogo. Sio anasema anamalizia, lakini ni nyimbo nzima na rekodi. Hapo ukiangalia ni saa 4 usiku, sisi tunaingiaga usiku sana kurekodi. Kwa hiyo saa 4 anaweza akachukua hata masaa 5 mbele, kwa hiyo mimi nikae nianze kumsubiri. Apart from that, aliniita mimi underground. Sema afu wewe bwana underground unasumbua sana, hem toka hapo nje, mkaa hapo kwanza. Ukiangalia hapo, hiyo studio ambayo anakuja kurekodi ni studio ambayo mimi nimesainiwa, studio ambayo mimi ni msanii pekee wa kike, lakini alinichukulia poa. Yaani mpaka kesho siwezi kusahau, japokuwa kuna changamoto nazipitia, lakini hiyo ndo ambayo imenifanya mpaka nikaze. Kasema basi haina noma. Nakumbuka nilikutana naye kwenye kipindi fulani, nafikiri Sarafina alikuwa anazindua video yake ya Upo Nyonyo si nini ile, akatualika. Nilikutana naye huyo msanii. Akaniambia, Tana, unafanya vizuri sana. Mimi nikamwangalia nikasema, ni umesahau uliniita mimi underground wewe? Ukanitoa nje ya session. Yeah. Na mtu ambaye namu-appreciate sana ni Kiri, ambaye mwenye studio hiyo, ambaye ni meneja wangu. Though yuko nje na mara nyingi hayuko Tanzania, lakini anani appreciate na ananiamini sana, ananiaminia yani kwamba huyu ni msanii wangu wa Kiri na najua atakuja kufanya makubwa hapo mbeleni. Na yeye ndo alionishika mkono mpaka leo hii naonekana kuwa Tana. Yes.
Swali la mwisho. Kwa nini unajiita king wakati wewe ni mtoto wa kike?
Okay. Sijiiti king, najiita she king kwa sababu Kwenye ubongo wangu mimi naamini naweza nikafanya kila kitu. Yaani kitu chochote naweza nikakifanya. Kasoro tu kumzalisha mtu. Lakini naweza kumsaidia mtu, naweza nikamshika mkono mtu, naweza nikafanya mambo makubwa. Kwa hiyo nimejipa ule ukubwa wa kuwa king, naweza nikawa kiongozi japokuwa ni mdada, japokuwa watu wanakandamiza sana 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 wanawake, wanaona wanawake sijui nini namna gani vipi, lakini mimi nimeamua kujiita kwa sababu maqueen wako wengi, maprincess wako wengi, na mimi nataka nijitofautishe, nataka niwe king wa maqueen wote. Kwa hiyo I am the she king.
Tana tana baby.
Yes, Ziggy wa kimataifa.
Bana, mimi nakukubali. Alafu kuna wimbo umeuchana hapo na ujua, ila sikuwa najua nani ameimba. Kwa hiyo mimi ni shabiki yako.
Nakubali sana.
Swali langu sasa linakuja hivi. Ukitoa changamoto ya rushwa ya ngono kwa watoto wa kike kwenye industry yetu, ni changamoto gani ambayo unahisi inakatisha tamaa mabinti tunakuwa nao wachache kwenye hii industry yetu, labda ya music au ya uigizaji, whatever, wewe una experience ni ipi, yani challenge ipi ambayo unahisi kama waziri au anatazama au kiongozi yote wa nchi hii anatazama anaweza akafix ili tuwe na watoto wa kike wengi ambao ni rappers, waimbaji na pia labda waigizaji ambao watatoboa kupitia vipaji vyao na si hizo kufanya labda kitu fulani?
Yeah. Mi nitarudi pale pale kwenye support kwa sababu wanaume wanaogopa kuwa support wanawake kwa nafasi kubwa sana. Kwa sababu unaweza ukamsupport mtoto wa kike, baadaye ikaja kwa vice versa, labda unamtaka au labda mlikuwa pia na mahusiano, vikaja vitu vikakuharibia tena wewe kwenye career. Kwa hiyo wanaume wanaogopa sana kuwa support watoto wa kike. So watoto wa kike wanakuwa wanakosa support. Kwa mfano, labda Sule ni TikToker, mimi hapa ni mwanamuziki. Sule yuko radhi amsupport Marioo, asinisupport mimi kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, kwa sababu anaona yani huyu nikimsupport kwenye TikTok yangu kuna kitu kitakuwa hakiko sawa. Yani nitaambiwa labda natoka naye au labda yani hivyo. Kwa hiyo yuko radhi amsupport jenda yake kama mwanaume. Kwa hiyo support kwa watoto wa kike inakuwa ni hafifu sana. Yani mtoto wa kike inabidi afanye, yani awekeze nguvu ya ziada sana kwenye kutoka.
Okay.
Yeah. One support.
Shukran.
Una account ya Instagram bila shaka?
Ndio.
Nikitaka kuambia hapa, nikwambia kitu gani unatamani kiongeze kwenye Instagram na kitu gani nikikwambia au ukitamani kiwepo kwenye Instagram utaniambia kipi na kipi kati ya maswali?
Sijakuelewa.
Namaanisha nikwambia bwana, hebu mshauri mmiliki wa Instagram, katika Instagram yake kuna kitu aongeze, utatamani aongeze kitu gani?
Oh, unasaidia kujibu. Mi kiukweli sioni kama kuna kitu ambayo kimepwaya Instagram kwa sababu ni platform ambayo wengi sana tunauza bidhaa zetu na zinaenda, mfano muziki, kwa mfano modeling, maigizo. Kwa hiyo sioni engo yote ambayo inaweza ikapwaya. Kama ikipwaya manake Mark Zuckerberg, Mark nani sijui ataongeza kama alivyoongeza Thread na vitu kama hizo.
Z mpaka Z.
Zizima.
Wewe ni mmoja kati ya watu waliopanda basi la njano, tena inaonekana ulikuwa unakaa mbele kabisa. And so I will say the question in English. Why female gang and are you a feminist?
I'm not a feminist. I support all genders. Though I support women because women have too many things that they can bring them down. So I support more women. I'm not a feminist. And what was the other question?
Why female gang?
Why female gang? Because we wanted us to represent the females or the girls or the women that They want to do music, they want to do entertainment, DJs, makeup artists, photographers. We wanted to inspire women in one way or another. We cannot call ourselves maybe Tana and Mia or maybe the Avengers or Spider Women. No, we wanted to use female and we wanted to use gang gang because we are gang.
Kuona role model wako ambaye alikuwa kwenye the same career na ambao wewe sasa hivi unaendelea kuipambania, mimi nazungumzia Vanessa, umemtaja. Yeye alitoa miongoni mwa sababu ambayo ilimfanya pia ku step out kwenye music ni kuona kile anachokifanya hakimpi mrejesho mzuri, hasa kwenye pesa. Kuna baadhi ya watu ambao wanazuia ile income ambayo anatakiwa kuipata more zaidi kuliko ile ambayo anaigain kwa wakati huo. Yeye akilalamikia hiyo ni miongoni pia mwa sababu ambayo imemfanya a step out. Na wewe bado huko unaendelea kupambania hapo hapo. How does it feel kwako? Na wewe pia unaweza kumwashua vipi sasa mtu mwingine ambaye anakufuatilia wewe kama Tana, akiamini pia wewe una manufaa makubwa unayopata kupitia hiyo career yako?
Okay. Hapo kwenye swali lako, mimi na Vanessa hata ukiturudisha nyuma ni watu wawili tofauti. Mimi nimeishi maisha ya chini sana. Mimi na Vanessa ni two different people. So kwangu mimi mziki mpaka hapa nilipofika sikutegemea kama naweza nikafika. Labda sasa hivi ningekuwa niko nyumbani Kinondoni. Mziki una nafasi kubwa sana. Namshukuru sana Vanessa kwa kuniinspire kuingia tu kwenye mziki. Lakini kwa sasa hivi mimi ni msanii tayari, nimeshaona advantages za mziki, nimeshaona disadvantages za mziki, changamoto ambazo zinakwepeka. So now najijenga kuwa msanii yule ambaye hata baadaye naweza nikawa na msimamo wangu kwamba inabidi nilipo kiasi fulani kwa sababu mimi nilipotoka mpaka nimejenga brand yangu kufikia hapa ni parefu sana. Kwa hiyo inabidi uniheshimu. So yeah, ni hivyo.
Mia, ulianza wakati ambapo wewe umeshajulikana kiasi kwenye mziki ama ulianza kabla ya wewe kufanya mziki?
Ukaribu wangu na Mia?
Yeah.
Ukaribu wangu na Mia umeanza hata kabla sijaanza kutoa ngoma. Nilikuwa tunaendaga pale pale studio na shinda kipindi hicho. Nimetoka form 4, nimekaa nyumbani kama miaka miwili. Nikaitwa sehemu, kuna organization moja hivi. Nikawa smart enough, wakaniajiri kama mtangazaji. Akaenda rooftop kwa kina Country na Young Lunya. Kwa hiyo alivyokuwa yuko huku na mishe zake, mimi nikawa niko pale nasikilizia na mimi mishe zangu, natoka huku naenda hapo nasikilizia mishe. Yule bosi akaona bora nipe nafasi kwa sababu niko pale. Akaniletea mkataba nikasaini, akanipa shavu la kurekodi ngoma yangu ya kwanza. Ndio nikarekodi ngoma na Country Boy inaitwa Weka Pose. Kwa hiyo mimi na Mia tumeanza way back hata kabla mimi bado sijatoka, yani tunashangaana kwamba hapa nani ataanza kutoka au ngoma yetu itakuwaje? Tukaanza kurekodi magoma, lakini mwenzangu akaniacha. Alivyoniacha mimi ndo nikapata opportunity ya kuanza kutengeneza ngoma.
0 to 10 ukimrate Babi Mia unamweka kwenye namba ngapi?
10 over 10. Yes sir. Haya, kibabudi. Poa.
Mambo kipipa.
Poa.
Okay, na swali moja kabla sio mawili. Unahisi unakosa nini kufikia malengo yako yale ambayo umejiwekea? Na unahisi ukipata nini utafikia malengo yako kiurahisi zaidi? Yeah.
Hapo nachokosa mimi ni pesa, na nikipata pesa nitafikia malengo yangu.
Okay.
Huyo tena hapana.
Tana,
Yes, Uncle Bingwa.
hongera sana.
Nashukuru sana.
Bingwa Season 2.
Wewe ndo umehitimisha zoezi letu la.